Kwa mujibu wa mtangazaji Diva alikuwa Wasafi, anasema kwamba Wasafi wamemwandikia notice ya kumpeleka mahakamani kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Sasa tunafahamu kuna mvutano mkali ambao unaendelea kati ya Diva pamoja na Wasafi, ambapo kila upande umekuwa ukisema la kwake. Sasa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Diva ameandika kuwa Wasafi wameniandikia demand notice ya kunipeleka mahakamani. Mnadhani naogopa? Just to tell you, mlianza nimemaliza, na niko tayari kupambana na nyinyi. Mlitumia platforms zenu kunichafua kwa target, nimerespond kwa target. Acha inyeshe, I have a good lawyer na hela zangu nataka. Sina uoga huo, sina unyonge, kambwai mbwai tu. Sasa hiki amekiandika Diva Loveness Love kupitia huo ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na hii ikiendelea kuonesha kuwa kuna moto unazidi kuwaka baina ya pande hizo mbili. Hakuishia hapo, akaandika tena, yani mlianza na nimemaliza, mmekimbilia mahakamani. Nilijua sana mchongo wenu, sababu mlianza kutumia vipindi vyetu wenyewe, mambo yatakuwa pasu kwa pasu. Jana nilikuwa na lawyer wangu, tulishajipanga, sina uoga hata. Yani mnibuli nikae kimya wapi? Tukutane mahakamani please. Hela zangu za mshahara mtalipa, na uzuri hii kesi ipo wazi sana, kila kitu kiko wazi na tutaoneshana, na itakuwa ni funzo to team up against one person ili mshushe brand yake. Kumbe vinauma eh? Mnapenda sana to defame na mje mahakamani na hela zangu za mishahara. If you all think I will stay kimya, kuwa bold na still kutolipwa mshahara kwa muda sana, watch me. Yani nilisema hivi, hii itakuwa bumpy ride. Mlianza vita ya maneno, mmeshindwa, mnakimbilia mahakamani. Hata huko mtashindwa tu, haki ya mtu haipotei bwana. We, yani nilikuwa nasubiri sana tukutane mahakamani. Yani nyinyi mchafue brand na reputation za watu afu mchekewe. Nyie mmekuwa nani haswa? Nitawanyoosha. Sasa hiki amekiandika Diva Loveness Love, na ndani ya saa moja kikawa kimepata comment zaidi ya 744 na kuendelea huko na kuendelea sasa kutengeneza kitu kama kupalia moto hivi katika vita ya maneno ambayo inaendelea baina yao. Itakumbukwa hivi karibuni Loveness Love yeye amekuwa akizungumza sana kuwapinga Wasafi, kuzungumzia mambo ambayo ameona kwamba anafanyiwa na Wasafi akihisi kuwa ni mabaya, na amesema moja kati ya hayo ni yeye kutokulipwa mshahara wake tangu mwezi wa 10 mwaka 2025 mpaka mwezi Juni mwaka 2026, ambapo amedai kwamba alikuwa akitumia fedha zake mwenyewe, tena wakati mwingine hata akitumia gari lake kwa ajili ya kuwapeleka wale watu ambao walikuwa wakija kufanya interview katika kipindi chake cha Lavi Davi, na kwamba katika nyakati zote hizo hakuwa anaambulia mishahara. Zaidi zaidi alikuwa tu ni yeye ndiye ambaye anatoa fedha ambazo zilikuwa zikienda kwa hao watu ili kuhakikisha tu kwamba kazi yake inakwenda vizuri. Lakini mbali na hivyo, mambo yaligeuka. Kina Juma Lokole pamoja na watangazaji wengine walikuja waligeuka na kuanza kumjibu kuhusiana na kile ambacho yeye alikuwa akikisema. Sasa mambo yakaibuka sana, ikafika mpaka akaanza kuwatuhumu baadhi ya watangazaji kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akiwataja Juma Lokole lakini pia akimtaja Mchaga OG kuhusiana na swala hilo, na kama haitoshi na wao pia wakawa wakimjibu kwamba yeye amefukuzwa kazi wala hakuachishwa kazi. Na Juma Lokole aliongeza zaidi akasema kwamba Diva alikuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wananyonya wenzao kwa sababu kipindi chake hakikuwa na matangazo, na hivyo alikuwa anategemea wenzake ambao wanafanya vipindi vya mchana ambavyo ndio vina matangazo mengi, kwamba wao wafanye pesa ingie, mishahara itoke, halafu yeye achukue mshahara kupitia migongo yao, na kwamba jambo la yeye kutokuwepo Wasafi kila mmoja amelifurahia sana kwa sababu alikuwa anamuona kama ni mzigo. Ni kauli ambayo Diva aliipinga na kusema kwamba alifanya jitihada zake zote kuhakikisha kuwa kazi yake inakwenda vizuri na kwamba yeye ni katika watangazaji ambao alikuwa ni bora sana hapo katika kituo cha Wasafi mpaka anaondoka zake. Sasa haya yamekuja tena, nadhani Wasafi wameshindwa kuvumilia kile ambacho amekuwa akikizungumza mara kwa mara, akiposti mfululizo, akiandika maneno mengi sana katika Instagram, na wao wameamua kujibu sasa kwa kumpeleka mahakamani ili sasa haya mambo yaende yakamalizwe kisheria.
Sasa ni kama yeye ameamua kulipuka tena akisema kwamba haogopi, hatishwi na hicho ambacho Wasafi wameamua kukifanya, na akikumbushia kwamba anahitaji sasa alipwe na mishahara yake yote na mengine yote mahakamani waende wakamalizane. Sasa huu mvutano umekuwa ni miongoni mwa mivutano ambayo imetokea ghafla na hakuna mtu ambaye alikuwa akitarajia kama Wasafi pamoja na Diva wangeweza kufika huku, lakini ndivyo sasa tayari wamekwisha kufikia huko. Itakumbukwa siku za nyuma kidogo ilitajwa kwamba Diva alikuwa katika ugomvi pamoja na baadhi ya watangazaji wenzake, akiwemo aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu, alikuwa akifanya kipindi cha Mashamsham. Bahati mbaya sana ni kwamba hayupo tena duniani, kwa maana ya kwamba alitangulia mbele za haki, lakini pia watangazaji wengine. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinadaiwa kwamba vimechochea huu mgogoro ama kulipuka kwa haya majibizano ni pale ambapo Loveness Love Diva alipokuwa katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa TikTok siku chache tu zilizopita, ambapo mashabiki walikuwa wakimuuliza maswali na akiwajibu, na ikatokea sasa akawa anamzungumzia marehemu Dida kuhusiana na uhusiano ambao walikuwa nao na namna ambavyo walikuwa wakiishi, kwamba kulikuwa kuna ugomvi hivi, walikuwa hawaelewani hivi, jambo ambalo lilikuja likapokelewa kwa mtazamo tofauti na baadhi ya watangazaji ambao walikuwa wakifanya kazi na Dida katika kipindi kimoja, kipindi cha Mashamsham, akiwemo huyu Juma Lokole ambaye yeye alikuja akazungumza akasema kwamba laiti kama marehemu Dida angekuwa hai basi asingethubutu kuzungumza ama kunyanyua mdomo wake kumzungumzia Dida na Dida akamuacha. Lakini mbali na hivyo pia Juma Lokole alienda mbele akasema kwamba Loveness Love Diva amekuwa ni mtu mbinafsi, yani yeye ili upatane naye basi kivyovyote vile unapaswa kuwa ni mtu ambaye unamsifia kwa kila jambo, hata kama amefanya jambo baya bado ukimsifia anakuona kama ndio mtu wa maana zaidi na hata atashirikiana na wewe, lakini ikitokea umekuwa mkweli basi mambo yanakuwa tofauti na mambo yanakuwa hayaendi. Sasa mambo kusema ukweli yamekuwa ni mambo mengi, yameendelea kuibuka, mengi yameendelea kujitokeza kila kukicha. Diva amekuwa akiposti mfululizo ikiwa ni sehemu ya kujibu kile ambacho kimekuwa kikifanywa na Juma Lokole pamoja na huyo Mchaga kufanya interviews kupitia media mbalimbali na kumzungumzia yeye Diva. Sasa Diva na yeye amekataa kukubali kukaa kimya, na mwisho wa siku naye akaamua kujibizana nao, kuendelea kupambana nao, akisema kwamba bado ana silaha za kutosha na ana siri za kutosha ambazo zinaweza kuwaumbua kama ataamua kuziachia na kuwaumbua Wasafi, lakini pia hao watangazaji wenyewe ambao wamekuwa wakimjibu. Na yeye anaamini kwamba haya majibu ambayo yanatolewa na hawa watangazaji basi inakuwa ni timu imekaa na imewateua hao watangazaji kwa ajili ya kuendelea kumjibu ama kumuongelea yeye, akiamini kwamba wamekuwa wakimfanyia bullying, kama kumdhalilisha hivi, kudhalilisha brand yake, kumondolea utu yeye mwenyewe na mambo mengine chungu nzima. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea na hili sakata ndipo ambapo hivi sasa limefikia. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kujua hasa mwisho wa hili ni nini. Kazi yetu kubwa ni kufahamisha wewe hapo ambaye umekuwa na sisi siku zote.